Rada za Huba.
Karibu sana bwana Tigwan.
Ah, asante sana ise.
Hapa ni 94.7 Ilolama FM. Feel at home, Makambako Kid mwenyewe anajiita, si ndio?
Mm.
Hivi frequency zimechange eh?
Mara mwisho nitasema mara mwisho alikuja ni
Eh, yeah, sure.
Ah, alikuja kwetu kwa mtaa ule.
100.3. Eh.
Si tumehama wenzako.
Mpaka bodaboda aliyekuwa ananileta ananiambia mbona naambiwa wamehama, nikamwambia wamehama frequency.
Ah, okay.
Ah,
Anajua tumeondoka kabisa.
Ajali ajali jengo limehama.
kumbe bado watu wanachanganyikiwa eh? Ah, bado jamani, boda boda tuko pale pale. Yaani ukiambiwa mtu mlete Ilolama ni hapa hapa.
Ehe.
CCM hapa fresh.
Ndiyo.
Sasa
Tumeama frequency tu.
sasa shukran sana ise.
Karibu sana. Mhm.
Mimi najisikia niko nyumbani and niko excited sana kwa sababu sielewi nini kinachoenda kutokea mbele.
Ndio.
Ah, hiyo ni nzuri.
Unajua wamezoea kwamba mimi bana nakuja mimi na mradi wangu SMS to my mom, kwa
Akijua anajiandaa.
Eh, ndio.
wataulizwa uliandikaje huo wimbo sijui nini, producer nani. Sasa hapa ni rada za umma.
Hizo si hatuulizi.
Na hizi rada ziko sawa sana.
Okay.
Yeah.
Hii Everyday kwa nini? Kwenye album nzima ama na nyimbo nyingine zote za Bruce Africa?
Ah, kuna album nimependa ngoma mbili. Nimeipenda album yote na mkubali Bruce Africa.
Okay.
Ni msanii ambaye alishazingatiwa pia ni yani yuko kwenye generation yetu. Kwa hiyo watu wa generation moja mnakuwa mna talk the same language. Kwa hiyo when it comes to nilikuwa tu mi muda wote niko na kompyuta, niko na mziki.
Mm.
Kwa hiyo ilivyotoka album na Bruce huwa napenda kumsikiza, nikajikuta nimenasa kwenye Everyday.
Okay.
Yeah.
Ikiwa ni kwamba imekuwa ni nyimbo bora sana kwako ama ni vile vimeandikwa ndani vinakupeleka mahali fulani.
Yeah. Ni nyimbo ambayo imenigusa na kitu ambacho naweza kukielezea ni kama yani alielezea hisia zangu.
Mm.
Mi naamini mapenzi ni kila siku.
Mm. Mm.
Okay.
And anachokihitaji na kukiinsisti Bruce humo ndani zaidi ni kwamba kuna ile amani ambayo anatakiwa awe nayo na mpenzi wake, ambayo hiyo
Mm.
Mm.
inatakiwa iwe consistent kila siku, wawe na hiyo amani, wapendane leo, kesho mpaka kifo.
Okay. Yeah. Mm. Okay.
Mm.
Sasa hiyo ndo mimi naiadmire sana when it comes to mahusiano.
Mm.
Ambayo pia unayo wewe na mpenzi wako.
Ah, kuna muda huwa zinachanganyana vitu, lakini when it comes to hiyo kitu tunaenda sawa tu.
Okay.
Okay.
Yeah.
Na kwa mfano leo tulikuwa tunaulizana hapa kwamba wewe unahisije, unahisi nini ama utahisi kitu gani kwamba umemkera mpenzi wako?
Yep.
Kwa sababu wewe ndo chanzo. Sasa na yeye pia amejinunisha au kuna vitu anafanya, unafikiri ni vitu gani utagundua kwa hiki anachokifanya ama kwa hii situation tunayoishi, huyu nimemkera mimi, hajakerwa na watu wengine.
Pa, mi ni mbishi sana, mi kumkera mtu wangu ngumu.
Ubishi unaweza kawa ni sababu ya kumkera.
Kwa maana nahisi hiyo pia, yani hiyo kwa sababu mi huwa sikubali nimemkera cha kwanza.
Okay.
Ila kuhisi nimemkera, wanawake zetu hawaeleweki, yani unakuta tu yani yeye amekereka, wewe hujui ni nini kimetokea.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho mamangu aliniambia mimi nilikuwa narudi sana kwa bi mkubwa kwa sababu bi mkubwa na sisi ni generation kama 4 3 zimepita.
Mm. Mm.
Yani unajua mama zetu eh.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo huwa narudi ili nijue wao waliishi vipi na nikitumia zile mbinu zao kwenye mahusiano yangu itakuwaje.
Mm-hmm. Okay.
Kitu ambacho aliniambia you should communicate. Yani jitahidi sana. Ikitokea unaona kuna vitu haviko sawa, uliza.
Mazungumzo. Mm.
Yani kugundua mimi nimekera, mara mimi muda wote niko tu nduki hivi. Kwa hiyo
Mm.
Upo juu.
yani niko juu juu hivi.
Haraka haraka.
SGR.
Kwa kugundua ni kuuliza, mama kuna shida gani?
Mm. Yeah.
Okay.
Hatutafutani siku ya 3, ya 4.
Mhm.
Okay.
Okay.
Kama kuna shida tuambizane.
Yeah.
Akianza kujibu tofauti, I'm sorry ndo neno tu bora ambalo linaweza kumaliza hiyo conversation.
Okay.
Umemgusa mama hapo.
Yep.
Mm.
Kuna maswali nilikuwa nimeandaa hapa.
Yep.
Takuuliza hili alafu tutaingia kwenye music career kidogo kama dakika 5 hivi.
Ndio.
Alafu ndo tu tutadili na wewe kwenye mapenzi. Mama Togama ametambulishwa wanawake wangapi ambao wewe uliamini unaenda kuoa na haikutiki?
Ah, sijai kumtambulisha mwanamke yoyote.
Kwani? Lakini unaenda kuuliza uliza unaishi vipi na mwanamke, lakini pia hujawahi kwenda kumwonyesha.
Alishawahi kunotice.
Kwamba una mtu.
Ehe, tukaanza na process, maana huyo mtu nilikuwa nimepata naye mtoto mmoja.
Mm.
Kwa hiyo alivyo notice tuko pamoja, yeye ndo akaamka sasa alikokuwa kwamba bwana kijana sikia, let's do this and this and this, tunatakiwa tuende somewhere.
Yeah. Okay.
Mimi alivyokuja ile siku, ile siku ilikuwa ngumu sana. Alinifuata Dar es Salaam. Siku ya kwenda huko asubuhi mimi nikambadilikia.
Tena.
Yeah, nikamwambia nyinyi nendeni.
Ah.
Yaani mimi ndo mwenye mtu, ila nikamwambia nyinyi nendeni. Kwa walivyoenda, walivyorudi, maza kaa tayari ashaghadhibika.
Mm.
Kwa akawa anataka kujua msimamo wangu ni upi, nafunga ndoa au nafanyaje kuhusu huyo mtu ameshaenda kuonekana kuhusu mtoto na bla bla bla.
Mm. Yeah. Mm.
Sikuwa na la kujibu kwa sababu nilikuwa sijioni kwenye ndoa.
Mm. Okay.
Sasa kinachonichanganya zaidi, yani mtu hadi unazaa naye ujioni kwenye ndoa vipi?
Mm.
Nilikuwa sijioni tu. Kwa mimi kumdanganya mtu nikawa siwezi, yani kumdanganya mzazi ni kitu cha ajabu.
Miaka mingapi nyuma?
Ilikuwa ni bado, nilikuwa bado niko chuo.
Mm. Ah, hiyo kweli. Mm.
Kwa yani bado plan za maisha, vitu vingi bado havijakaa sawa.
Mm.
Yeah, kwa
Haukuwahi kujutia kwamba hivi ni nini ilinifanya jamani?
hapana, sijai kujutia.
Unaona ulikuwa sahihi.
Yeah, kwa sababu zangu nilikuwa sahihi. Mimi kwa usahihi wangu ni kwamba natamani nikipata mwenza au ni mwenza wangu ambaye nitakuwa naye,
Mm.
I should make her happy every day, kwa maana ya natakiwa nimtengenezee hii dunia kuwa sehemu yake sahihi ya kuishi.
Mm.
Okay.
Me as a man.
Okay.
Sasa nikiwa kuna hizi mpanga zangu hizi za hapa na pale hivi, tutasumbuana, yani tutasumbuana,
Ukaona utaweza.
Mm.
yani ghadhabu zitakuwa nyingi.
Mm.
Sawa.
Yep.
Rappers wengi ambao wako Makambako, Njombe, Kusini wanaamini kwamba wewe uko mjini pale unafanya tu mziki.
Ndio.
Kuna mishi gani zingine unapiga kwa ajili ya kuambia kwamba mimi sifanyi tu mziki mjini?
Kilichonipeleka mjini zaidi zaidi ni mziki.
Mm.
Mimi wakati namaliza sekondari, nashukuru nilisoma shule za huku huku, nimesoma Songea Boys, Advanced nikasoma Njosi.
Eh.
After then nilikuwa nataka hata ile ile sekondari nikasome mjini, kwa sababu mimi ndoto yangu ilikuwa ni kutoboa kimziki.
Eh.
Bahati nzuri baada ya kupasua ile advance nikapangiwa Mlimani pale.
Mm.
Pale sasa mimi nikafocus zaidi na mambo ya muziki sasa vizuri.
Lakini mjini haufanyi mziki tu, wenzio wanaamini wewe uko mjini unafanya tu mziki, unaishi kwa mziki.
Yeye ndo ni ambacho nimeamua kukidisplay. Kwa sababu si unajua
Kwa hiyo hivi vingine hutaki kuvizungumza.
tunazungumza tu.
Aha, ehe.
Nimeamua kukidisplay, lakini tofauti na mziki, mziki tunaamini mziki una hela nyingi sana ujue.
Mm. Mm.
Na sasa tuko pale tulipo tayari tunategemea utupe chochote.
Mm.
But kwenye hapa kujisubirishia lazima ufanye vitu vingine.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo mimi ukiacha mziki nafanya vitu nilivyosomea. Mimi nimesomea masuala ya usanifu wa majengo, kwa hiyo mimi ni architect.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nafanya usanifu wa majengo, na kwa sasa Mungu amebariki nimesajili kampuni yangu ya kujenga ya construction, kwa na kampuni yangu kabisa ya construction, kwa nafanya mambo ya ujenzi typical.
Hongera sana. Mm.
Mimi ni mkandarasi kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Ila mi navaa kiatu namba 42.
I say na viatu tunauza.
Hicho utaniagizia namba 42.
Haina no.
Hii sasa hii nimeiweka mimi, kwa hiyo hii sina haja ya kufanya malipo.
Sawa sawa.
Aya, ya mawili ya mwisho kwenye musically. Ikitokea sasa hivi Sheneida anakuhitaji, tunaenda?
Mimi alinihitaji Dogo Janja mapema sana. Kipindi kile walivyokuwa Dogo Janja.
Alikuhitaji mwenyewe au Dogo Janja?
Dogo Janja sasa na Shineida ni pale pale.
Okay.
Yeah, sasa tukawa tuna ikawa ana option sasa.
Mm.
Either mimi au Maarifa.
Mm.
Maana ukimsikiza Maarifa, Maarifa ana rap tongue twist, mimi nafanya tongue twist.
Mm.
Dogo Janja alitupenda kwa sababu sisi yeye pia anafanya tongue twist.
Mm.
Tongue twist ni ile unabebanisha bebanisha maneno.
Okay.
Yeah, kwa mimi Dogo Janja alivyonisikia tu siku ya kwanza akanipenda. Hata nikaa kwenye hizo open mic nazoenda kawa mpaka watu ambao yuko nao VIP, yeah, hata kwenye interview zake kwenye media alizokuwa anaenda alikuwa na animation, hata watu waliokuwa wanaenda MJ Records wakawa wananipa feedback, Dogo Janja anakukubali sana.
Kipaumbele sana. Mm.
Kwa hiyo mi ticket ya kuingia pale Manzese Music ilikuwepo kitambo sana.
Kwa sasa hivi tunaenda.
Sasa hivi sasa tayari mimi nimeshaji establish kwa ukubwa.
Mm.
Kwa kama tutakuwa tunafanya kazi itakuwa sasa ni kazi tu. Ila kwa kipindi kile ilikuwa ni moja kwa moja bila kupinga.
Okay. Kolabo na Maarifa inawezekana?
Hapana.
Kwa nini?
Nadhani hicho pia ndio kilichofanya niwape kisogo. Maarifa na mimi ni rivals, yani sidhani kama mimi ninaweza nikakaa na Maarifa kwenye wimbo mmoja.
Hata akiwa nyie mmeshirikishwa, kuna labda wimbo wa Jimmy.
Hatushaikuwa kwenye cypher moja. Kuna cypher inaitwa Tanzania Cypher.
Kwa hiyo nyimbo ya mtu mwingine mnakaa.
Tulishaikuwa. Whatever, lakini eti seriously hivi mimi na sidhani kama tuna hiyo chemistry.
Okay. Ila mlikuwa
Hatujaikuwa na hiyo chemistry.
bwana.
Hapana, tulikuwa tu ni watu tunaonana tu kwenye jukwaa moja.
Mbona nasikia kwamba hadi message za nini kuingia kwa Shinida pale unaonyeshana.
So kweli, so kweli. Mimi nilikuwa na chat moja kwa moja na Dogo Janja.
Dogo Janja.
Maarifa naye alikuwa anahitaji kuwepo pale, kwa hiyo sidhani kama yeye angeona mimi nasogea zaidi kama anavyosogea yeye.
Sawa, tuzetu na mapenzi.
Kwamba unataka kunipa kesi mimi.
Mimi nilikuwa nataka tu niweke sawa vitu. Nilikuwa nimechimba chimba sehemu nikapata hizo madini kidogo. Nikasema si amekuja sasa, kwa nini niwe na ukakasi?
Kwa sababu utampata tena.
Ehe.
Haya, mimi kwanza nataka nirudi pale hatukuwa tumemaliza pale mwanzo.
Okay.
Nilikuwa nataka kufahamu reaction ambayo alipata yule binti siku ambayo uligairi kwenda kwao. Kwamba ilipangwa na nini na nini then ukawa umegairi, si ndivyo?
Hapana. Yaani tulitoa tu taarifa kwamba tutaenda, maana ilikuwa inatakiwa, maana binti alizalia kwao.
Mm.
Hujamuoa binti wa watu, kwa hiyo alikuwa yuko kwao. Kwa hiyo kilichotokea, bi mkubwa mie alitoka huku Makambako akanifuata Dar es Salaam, yule mwanamke ni wa Dar es Salaam.
Okay.
Yeah, akanifuata ambako nakaa, tukajadili fresh, tukaitana kama familia, mimi na brother zangu, sister zangu, tukaelewana. Kwa sababu wao ndo wakubwa, mimi nikaacha waende wao. Alienda maza, brother zangu pamoja na mtu mzima mwingine mmoja ambaye huwa wanatumikaga kama washenga.
Okay.
Kwa wenyewe waliona kama ile process tayari iko fresh. Shida yangu mimi ni moja, nataka kitu sisemi, staki sisemi.
Kimya kimya.
Yaani
Yeah, yani walikuja maza alivyorudi kutaka hiyo wakati wa kwenda sisemi kama naenda, ikabidi wao waende. Alafu muda wa kurudi wanauliza kama naoa, mimi sisemi chochote.
Hiyo attitude yako hujawahi kuitungia line kwenye wimbo wote.
Hiyo ipo.
Ehe.
Si ndo twisted guy.
Ehe.
Yaani kwa kwangu twisted guy hivi, maana yake ni natakiwa ili unijue mimi, natakiwa mimi ndo nikuelezee kuhusu mimi.
Okay.
kwamba mtu hawezi kukufahamu
I'm a twisted
Mtu mwingine hawezi
kama.
guy who ain't normal.
jua. Yeah.
Okay.
Okay.
Yeah.
Mpenzi wako sasa hivi una umri naye wa miaka mingapi?
Niliye naye miezi tu, hata mwezi sidhani kama umeisha.
Mm. Hai.
Ah, kumbe penzi jipya kilo 150.
La moto.
Mpya tu, mpya tu.
Wa mwisho uliachana naye lini?
Kitambo, mwaka jana tarehe 16 mwezi wa kwanza,
Mwaka jana ni kitambo. Kwa nini unakumbuka mpaka tarehe?
hatukuachana kwa vizuri.
Aha.
Wow.
What happened? Hiyo ndo tunahitaji.
Nilijichanganya, nilishika simu yake.
Aha. Ukaona kwamba una shemeji yako
I say hapana, kuna wana wengine wanamdandia kama watano hivi, alafu mimi kwenye hao watano sipo.
Eh.
na unawafahamu pia.
Yeah, nipo ambao nilikuwa nawafahamu, wengine ni mabrother wangu.
Mm.
Yani wale watu wangu ambao nimewatambulisha kabisa, bwana shemeji yenu huyu.
Ai jamani.
Na wenyewe wakasema sawa, shemeji yetu huyu.
Mm.
Sasa mi huwa na
Kumbe wewe ndo shemeji wao.
learn ku understand watu. Nilicho ki understand, mimi nilivyo nipo kama sina mpenzi.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea kuna mpenzi ninaye, mtu mwingine akijikadiria na mimi anajiona yeye yuko matawi ya juu.
Mm.
Maybe labda kwenye mahusiano watu wanamuelewa na ana wapenzi huwa wanaelewana.
Mm.
Kwa anaona kama huyu Sister Du huyu yuko na Tigwan huyu, basi huyu Sister Du hata mimi namnyaka so muda.
Mm.
Kwa
Okay.
Yaani
hiyo kinachotokeaga ndo hicho. Yaani mimi nikishakuwa na mpenzi, wale wanangu wa pembeni ambao walikuwa wanamchukulia poa
Mm.
mm.
wanaanza kuwa naye serious na kumtaka.
Kwa nini yani wewe unaonyesha kama uko serious?
Mimi niko too simple.
Okay.
Yaani hii kwa kwangu ni simple, yani kunasababisha unajua ile
Ana mambo mengi. Eh. Yaani wao wanafikiri kwamba labda nisaidie au nilivyoelewa kwamba yani mpaka Tigwan ana mtu
yep,
Mm.
yule ni rahisi.
yule anaingilika.
Eh.
Kumbe unakuta mimi nimefight yani sana yani.
Mm.
Ushawishi mwingi.
Okay.
Eh.
So baada ya kufahamu hivyo, nani ulianza kwanza kumuuliza, washikaji ama mpenzi mwenyewe?
Mimi kwa sababu hiyo password yenyewe nilipewa kwa kumchombeza chombeza.
Mm.
Mm.
Kwa alivyonipa password nilivyoona chap chap sana, nikamwambia reaction ya kwanza ile simu nilivunja. Na ilikuwa simu ya gharama sana.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nikamwambia sorry, naomba tuonane kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa honest ukanipa password.
Ndio.
Basi naomba tu tuonane nikupe simu yako, sijafungua, sijaangalia chochote.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilivyoenda nikaonana naye, nikamwomba tukakutane na jamaa ambaye ni mume wa dada yake, ambao kwa kule Dar es Salaam alikuwa akija anafikia kwake, lakini anakuja kwangu, anapotoka kule anaaga.
Okay.
Kwa hiyo possibly ikawa chapchapu ni mtu ambaye naweza kuongea naye kwa sababu anajuaga yule akitoka kule anakuja kwangu,
Mm. Yeah.
Mm.
sio mzazi wake, sio nani.
Mm.
Nikamwelezea scenario yote na yeye akaelezea scenario yake. Alicho conclude yule bro akasema mimi mwenyewe na vitu vingi sana vya mahusiano, lakini nyinyi kwa mnavyoongea bado mnapendana,
Mm.
Okay.
Okay.
mkiweza endeleeni kuwa pamoja.
Mm.
Mm.
That was a good conclusion. Na watu wengi niliowashirikisha walioniambia maneno ya kunifariji walikuwa wawili tu, akiwepo Mkwizu na huyo bro.
Mhm.
Mkwizu aliniambia mwanamke anahitaji tension, anahitaji muda, Tigwan, komaa na mtu wako, wanasema kufanyeje, kupigiwa sijui kugongewa,
Mm. Mm.
Mm.
hiyo ipo tu.
Kushare sijui nini.
Kushare ni ipo tu, lakini jitahidi uwe naye tight ili mradi usifanyeje, usiingie kwenye huo mkumbo.
Mm. Mm. Okay.
Okay. Ambapo wewe unafikiri kwa haraka haraka wapi ulikuwa unakosea? Tuachane na makosa ya binti. Yaani kwa wewe kama wewe unafikiri wapi ambapo ulikuwa unakosea?
Binti alilaumu mimi ndo nimemsababisha yeye kuwa hivyo,
Mpaka na watu watano.
Kwa vipi?
kuwa alivyofanya, yani kuwa hivyo alivyo.
Yaani kwa vipi? Yaani wewe ulikuwaje?
Like you are busy au nini?
Eh.
Anadai sasa, nahisi watu, kuna watu wana tit for tat, wanasema tit for tat is a fair game, ukicheat na cheat.
Au you don't care. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye alikuwa anahisi mimi na cheat, kwa hiyo na yeye anasema nimesababisha yeye kucheat kwa sababu mimi na cheat, kwa sababu mimi si explain chochote.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo anaweza akaniona na binti akaniuliza nisijibu chochote. Mimi sio mtu wa mabinti. Kwa hiyo moja kwa moja akinikuta na binti akiquestion, sasa pia mpenzi wako lazima ajue ladha zako.
Twisted. Eh. Mm.
Kwa hiyo akiniona na binti ana resemble na yeye, au labda kuna binti nimemfananishia, anajua tu hapa hili tatizo.
Mm.
Okay.
Akiquestion mimi sijibu. Indication zinakuwa zile zile, kwa hiyo shida inakuwa hapo. Sasa mimi nilijitoa kwa sababu hakuwa na uthibitisho, lakini yeye nikapata uthibitisho.
Mm.
Kwa hiyo kosa likaegemea kwake.
Unahisi hiyo attitude ulionayo unahitaji msaikolojia au mtu wa kukutreat urudi kwenye kuwa mtu wa kawaida?
Me I think huku kwenye mapenzi huku kutanibonda sana. Yaani kutanibonda sana, natakiwa nipate experience ya moja kwa moja ili nikae sawa.
Mm. Mm.
Yani niwe na mpenzi, niwe naye, kwa sababu mimi at a time huwa na mpenzi mmoja tu.
Okay. Mm. Mm.
Sijawahi kuwa na wapenzi wawili au watatu at a time.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa naye kwa muda huo huyo mmoja, nitatamani tuelewane sana ili tuende mbele.
Mm. Okay.
Yeah.
Kumbe inawezekana.
Inawezekana.
Edi,
Inaweza we tutu.
unaona kaka wote humu ndani anacheka. Inawezekana kuwa na mpenzi mmoja kumbe.
Inawezekana at a time, yeah, at a time.
Kabisa.
Mm.
Okay.
Ninavyosema at a time, yani unaweza ukawa na mahusiano tight na mtu kwa mwezi mmoja.
Mm.
Mm.
Then yeah, akawa yeye tu, lakini after huo mwezi akaja mapenzi yanapungua tu hivi.
Lakini akawa yeye tu.
Mm.
Hajakukosea, hamjakoseana. Wewe unatafuta mbadala wake.
Ndio.
Anakuwepo wa pili ili hali yeye mapenzi kule hayako tena.
Yeah.
Kwa hiyo anakuwa yupo yupo ana hang tu somewhere, lakini wewe tayari ushaondoka.
Backup plan. Yeah.
Sasa huyo ndo mimi waga natakaga, nilikuwa na mtu namwambia leo kwamba maisha ni kufanikisha.
Okay. Mm.
Kufanikisha kumalizana na mpenzi wako wa kwanza, uende kwa mpenzi mwingine.
Kabla hujaanza.
Mm.
Okay.
Ex arudiwi.
Ah,
Hilo sawa, usifanye makosa.
Eh, kitabu kinasomwa kwenda mbele.
kumbe ex
Hata samaki, yani samaki anaenda mbele tu.
Hatusomi nyuma.
arudiwe.
Arudi ye.
Ah.
Yeah.
Sasa cha mwisho hapo, maana tumerudi tena katika nataka kumzungumzia sasa hivi. Ulichukua muda gani kuendelea na maisha yako mengine? Yaani hili swala lilikuumiza sana kawaida?
Huyo mpenzi nilikuwa naye tightly
Mm.
Mm.
Ambaye miaka 3.
3 years. Yeah, 3 years.
Mm.
Kwa hiyo mimi na saikolojia zangu. Sasa mimi mwenyewe ni mwana saikolojia.
Yeah. Eh.
Kama ulikuwa na mtu tightly 3 years,
Mm.
Okay.
basi itabidi kuchukue 3 years kuachana naye.
Kumsahau, kumchana, kupona.
Kupona.
Kwa hiyo Tayari nimeshamaliza mwaka mmoja.
Mm.
Nashukuru ilivyotimia ile tarehe 16 after one mwaka mmoja
Mm.
Mm.
niliacha kumtafuta.
Aha, kwa hiyo ulikuwa unaendelea kumtafuta
Mm.
Nilikuwa nawasiliana naye yeah.
kwamba turudi tuendelee.
Nikaa namuita mpenzi wangu tu kwa sababu sikuwa na mtu na wala sikuwa na mbadala wake, na
Mm.
Okay.
nilikuwa sitaki mtu kuwa naye muda huo.
Alikuwa naye huyo huyo mmoja, unasikia wewe?
Na reaction yake ilikuwaje unavyomuita baby, message za nini hivyo?
Before mara ile issue ilitokea, afu hatukuwa, mimi sikuwa Dar es Salaam, kwa hiyo nikakaa hiyo sehemu tukamaliza kabisa,
Mm.
tukaplan kabisa hadi kuoana na vitu vingine.
Yaani haya yote mengine ni kwamba tunafunika.
Ehe, kwamba sasa mama, haya shatokea kwa sababu wewe uko hauko tena na mimi, yani kilichotokea hicho kilitokea ndani ya mwaka mmoja.
Mm.
Mm.
Okay.
Mimi niko Dar es Salaam, yeye hayuko hapo.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoenda kuonana naye nikasema sasa hapa baki hii sehemu kwanza, kuhandle hii situation na hao watu wako ni ngumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jitahidi ukae hii sehemu, mimi nitakuwa na wewe.
Mm.
Tuombe Mungu pia atujalie vitu vingi, lakini kitu kitachokusaidia wewe, maybe I have to give labda a scar au alama yoyote ambayo inatakiwa ubaki nayo hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi chap chap nikaona huyu nikimpa mimba huyu itakuwa fresh sana yani, kwa sababu mimi napenda sana kuwa na watoto. Kwa hiyo nilivyomwachia ile mimba nikawa nasema hata watakuwa wakiwa wanajipigia huko, mimi tayari huko najua nachalia anakuja.
Ah, maamuzi magumu.
Ehe, kwa tayari najua tayari nimeshaumizwa.
Eh. Mm.
Bahati mbaya ilikuwa riski, nikapewa tu taarifa kuna siku tu, yani hivyo vitu vimeshaharibika tena, ipo tena hiyo taarifa.
Mm. Okay.
Sijui sasa ilikuwepo hiyo mimba au haikuwepo, maana yeye alidai ipo, maybe alikuwa anataka tuendelee kuongea.
Mm.
Nilikuwa na entertain mimi zaidi hilo swala kuliko kuwa na yeye.
Okay.
Kwa after then mimi hiyo baada ya mwaka nilivyoacha kumtafuta na yeye akaacha kunitafuta.
Mm.
Kwa nikashukuru kwa sababu nikaamini na yeye pia mapenzi amefanyaje?
Yameisha.
Yameisha.
Yeah.
Okay. Sawa. Wewe pia umetuambia ni mtu ambaye kwenye upande wa mapenzi na vitu vingine pia mara nyingi hutaki kuviweka sana wazi, si ndio?
Yep.
So unapatana na mtu umempenda na kupenda na yeye anapenda sana muwe na hizo public displays kwamba bwana huyu ndo Watigwan, mmetoka sehemu mnashikana mikono nini, mna have fun, post nyingi.
Kujiposti posti kisses barabarani.
Yani in my life ndo alikuwa huyo huyo ninayemwelezea hapa.
Huyo ulikuwa unaweza kwa kila kitu.
Nilikuwa nampost vizuri.
Kwa hiyo mwingine
Hata yeye na Eddie ana kipindi chake kile cha tajie jina la mpenzi wako.
eh, eh,
Sasa Eddie hadi alishai kumuuliza mpenzi wako ni nani?
oh,
Very direct akajibu. Kwa hiyo yani mimi ile kitu naipenda sana. Yani nilikuwa namuentertain, anani entertain.
eh,
Kwa hiyo kumbe ndo naweka mianya ya watu wangu wa karibu wale. Kuna mabrother mimi sio wanangu tena.
okay. Mm.
Yani tulikosana na wana kisa mahusiano. Kwa hiyo tatizo.
Ai, pole sana, pole sana.
Shukrani.
Sawa. Mi napenda kuuliza swali hapa ambalo pia waga tunapenda kuwauliza watu.
Yep.
Uko na mahusiano miezi miwili mitatu, mmeenda straight tu, yani hata kugongana kucha tu hamjawahi, kwa maana na kutofautiana, yani nyie ni mapenzi matamu mazuri. Hayo mapenzi unayachukuliaje?
Hayo yako vizuri.
Yani hakuna kutofautiana ka ugomvi kadogo.
Hayo yako vizuri.
So
Mapenzi haitakiwi mgombane gombane sana. Mkiwa mna communicate, maybe quarrel iwe kwenye maneno.
eh, mm,
Yani bwana muelewane kwamba sawa tueleweshane. Tell me what's wrong, kwa nini uko hivyo?
mm, mm,
Kwa nini unanuna? Tuko nyumba moja.
mm, mm,
Kuishi na mtu ni kazi sana. Tofauti na mapenzi ya mtu anakaa kwao, wewe unakaa kwenu. Experience yangu mimi kubwa ni hiyo ya mapenzi, mtu anakaa kwao, mimi niko kwetu.
mm,
Na mimi naaminigi mwanamke anatakiwa nifuate nilipo. Ambao kwenye hiyo process ukiona chap chap inamaanisha unatakiwa uoe.
mm.
Kwa hiyo sasa na mimi kwenye kuoa bado sijioni huko.
Okay.
Kwa hiyo sasa mitano tena hii.
Mpaka sasa hivi bado hujui. Ah,
Hii mitano tena.
2:30.
ndio itakuwa kweli.
2:30.
Sawa, mwenyewe anajua sasa hivi tulianza kudate naye ndani ya mwezi au bado hamjafunguka sana vile vitu vya ndani.
Ambao na mtu na date naye?
Mm.
Mi bado sijahesabia kama tuna date. Kwa sababu tunafahamiana tu.
Bado mko kufahamiana. Mm.
Haikuwa one night stand, lakini after kuwa pamoja for a night ndo labda hapo tukaanza kubuild vitu vingine.
Mm, mm.
Yeah.
Unajionaje ukiwa naye? Yaani ile moment ambayo uko na yeye, how do you feel?
Mi nampenda mtu ambaye ana positive vibe tu. Yaani mtu ukiwa na positive vibe, kwa sababu ujue mapenzi ni option ya pili.
Mm.
Kwa maana ya cha kwanza ni amani.
Mm.
Amani inaletwa na mapenzi. Mapenzi ni huruma. Mtu ukiwa na huruma inamaanisha mnapendana.
Yeah.
Amani ukisipoipata kwa huyo mtu inamaanisha vitu vingi vitayumba.
Mm.
That means cha kwanza ni utafutaji. Yaani ukiwa na amani utakuwa mtafutaji.
Ndio.
Ukikaa kwenye engo ya utafutaji it means cha kwanza ni hela.
Mm.
Cha kwanza hela ndio mapenzi.
Ndio.
Kwa watu wanaume wetu walio wengi nadhani kwenye vikao vyetu wanafika, yani mtu ukiwa hakupi amani ya utafutaji, huyo ni wa kumwacha mara moja.
Mm. Ndio. Mm. Mambo yanavurugika.
Kama utamweleza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, utatafuta na mtu mwingine au washauri, ikashindikana, huyo ni mtu wa kumweka mbali.
Mm. Sasa hivi tunatumia vitu vingi sana. Instagram, AI yamekuja, YouTube nini. Unafikiri kuna faida zipi za kutumia hizi teknolojia mpya zilizokuja na hasara zipi za kutumia hizo katika kutengeneza mahusiano tunayoyaishi hasa kwa vijana wa sasa hivi?
Faida ni nyingi, kwa sababu mi wapenzi ambao nimeshaiwapata wengi niliwapata kwa mafotografa.
Mm. Mm.
Yeah, unakuta mimi I used to search, yani mimi nikishamaliza mahusiano, mimi sijai kuwa na mahusiano mengi.
Okay. Lakini umesema katika mengi
Yani lakini sijai kuwa na
Na mengi zinaanzia mawili jamani.
makumi si yanafika.
Mawili yanaanzia mengi.
hapana, hata matano hayafiki.
Ah, eh, eh.
Yani toka nimeanza kudate for real kabisa. Nimeanza kudate baada ya kumaliza form 6.
Ah, wewe ulikuwa ni ule wa kitabu kwanza.
Kwa mi hata nilivyoingia chuo yenyewe nikawabwaga, nilivyofika mwaka wa pili nikaachana kabisa na mambo ya mapenzi, kaa 2 years hivi nikawa sitaki chochote. In short, vitu ambavyo mimi navisumbukiaga ni vinahitaji sana hiyo tension ya mtu.
Mhm.
Kwa hiyo nikiwa nimeconcentrate huko unaonaga tu ili nisisumbuane na mtoto wa watu, bora tu nikaushe.
Mm. Sawa, turudi kwenye hizo faida na hasara.
Sababu facial impression, yani AI na vitu vingine, cha kwanza ni facial impression. Huko mitandaoni bwana kuna mabinti tofauti tofauti wengi sana, pia wa nchi tofauti tofauti.
Mm. Yeah.
Sasa hizo mitandao zinafanya wanajiedit sometimes, wanajiweka sawa nini, but huko kujiedit kwao ndo mapambo yao.
Mm.
Kwa wewe kubali na utakachokutana nacho.
Mm.
Yeah, yani mimi ni mtu ambaye nakaa peke yangu muda mwingi.
Mm.
Siwezi kumuentertain mwanamke kama sio mwanamke wangu, wala siwezi kuwa na urafiki naye.
Okay.
Kwa sababu mimi naamini hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume.
Oh.
Yeah. Pia hata moja kati ya swali ambalo nilisema nikija hapa nitawauliza, hivyo YB na Tuntu ni wapenzi?
Ili swali amekutuma Edi au nani?
Hapana, hapana. Naona posti zenu, naona ni watu fulani, nikasema hichi ni kipindi tu kweli.
Ah, sisi ni wafanyakazi.
Ah, okay.
Hey. Wafanyakazi wa Radio Elolama FM.
Pia hata kipindi chenu kinasababisha zile content zenu zionekane nyinyi ni wapenzi.
Hey.
Kwa it's okay.
Okay. Wacha watu waseme hivi.
Kwa upande wa faida mimi naona tunapata vitu vizuri. Hasara zake ni tunapigwa sana za uso, kwa sababu tayari kama utacommunicate na mtu ambaye hacommunicate na wewe, SMS hujui haziongei.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo SMS ya mtu unakuwa unaipa sauti wewe.
Mm.
Lakini nilichokuja kujifunza mi, kwa sababu sijui chochote kuhusu mapenzi, kila siku huwa najifunza kuhusu wanawake.
Mm.
Natamani kuwajua toka niko O level. Mimi nimesoma shule za wanaume tu.
Yeah.
Then hata huko chuo kwenyewe nimesomea mambo ambayo darasani tulikuwa na wanaume tu, pia wenye jinsia K kama 8, lakini mabinti wawili.
Mm.
Unajua kuna wale mabinti lakini wenyewe wamekomaa, yani oya anaweza kukwambia oya mwanangu nitakuzingua.
Mm. Mm.
Hawakuletei, yani kama tu mtu ambao wanaongea hivi tunaelewana.
Mm.
Lakini mabinti ambao walikuwa na hiyo, bahati nzuri nilibahatika kuwa naye mmoja kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa mwisho, as a Desa boy, unajua madesa boy.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa na learn kuhusu yeye, sikuwa mpenzi wake, nikawa na learn watu wana act vipi, unamuona anafanya mambo ya ajabu ajabu, unaona okay sawa.
Mm.
Kwa hiyo mambo yako hivi.
Okay.
Kwa hiyo wanawake pia siku hizi wana vitu vingi. Yaani kwa mfano tu mdogo, wanawake wanakuambia mimi siwezi kuwa na wapenzi wawili.
Okay.
Wakati wanawake wa zamani walikuwa wanaamini huyu bwana hawezi kuwa na mpenzi mmoja.
Sawa.
Yeah.
Kuna maswali pia yameanza kutumwa kwenye group pia tu tumeliona. Ya, ngoja nikuulize hili.
Kuna maswali.
Nilikusikiliza kwenye interview moja, nafikiri ilikuwa ni mjini.
Yep.
Kwanza pole kuishi sana na baba, si ndio?
Yeah, sure.
Ni kwa namna gani sasa umejipanga kuja kuwa baba bora? Na unafikiri unahitaji nini cha kujifunza kabla hujaja kuwa baba bora pia? Kwa sababu hujapata hayo malezi mengi ya kutoka kwa baba.
Nashukuru bi mkubwa mimi alikuwa ananiweka wazi kila kitu kuhusiana na alivyokutana na Mshua mpaka kutupata sisi mpaka kuanzisha maisha yao.
Mm. Mm.
Straight up tu maza ambavyo amekutana na Mshua wakafunga harusi.
Mm.
Kwa hiyo it means mimi kwanza kuwa baba bora natakiwa nifunge harusi.
Okay.
Huyo mpenzi wangu nimpige password kabisa.
Mm, mm.
Cha pili ndo tuanze. Mimi napenda kuwa na watoto wengi sana.
Okay.
Sasa hivi unao wangapi?
Kitu ambacho na sasa hivi yuko huyo mmoja ambaye thanks God mamake yuko na maisha yake mengine sasa hivi, kwa story ya mamake haipo tena.
Mm. Mm.
From there nimejipa time, ni interview itakuwa muda mrefu kwa sababu sikuwa naona hii kitu ikitokea kwamba huyu mwanamke niliyezaa naye sitaishi naye. Kwa hiyo ilivyokuja ikatokea ikanipa alert kwamba bro, this time around hawa wanawake wanaona kabisa kwamba naweza nikaachana na huyu mtu nikaoana na mtu mwingine na maisha yakaendelea.
Na maisha yakaendelea.
Yaani zamani haikuwa hivyo, ila siku hizi it's very open kwamba huyu jamaa mimi nampiga chini na wao ndo kama huwa wanatuwai siku hizi.
Yeah. Mm, mm.
Asemi lakini anakupiga chini na maisha yanaendelea, yani fresh na kuangalii nyuma, angalii pembeni, akuangalia usoni.
Mm. Okay.
Yep.
So
Kwa mimi nimejipanga kuwa baba bora kwa namna moja, kutengeneza dunia ambayo itakuwa ni sehemu ya furaha ya mpenzi wangu na watoto wangu.
mm. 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 Sawa.
Yep.
Yeah, future wife.
That's it.
That's good. Yeah.
Future wife sijui anafahamu haya jamani huko aliko.
Wataanza kujitokeza mara baada ya interview.
Ah, watakokuwa wanaomba.
Mm. Mm.
Sawa, huyu Masenga pale ujue ameuliza maswali mawili. Ili la kwanza, Masenga wewe ni mkorofi. Swali la kwanza aliuliza umewahi kukutana na mwanamke bikra ilikuwaje? Lakini swali la pili anauliza kwamba kwenye kizazi hiki cha miaka ya 2000 mwanaume unatakiwa kumfahamu mwanamke kwa muda gani? Wewe katika research yako ya kusema unataka kufahamu sana wanawake, lakini hii kizazi ya sasa hivi naona kama inazungumziwa sana, unafikiri unatakiwa kutumia muda gani kumfahamu?
Mm.
Kama nilivyosema, mimi nimeanza mahusiano baada ya kumaliza form 6 rasmi.
Eh.
Nikakutana na hilo tayari, tandamu hilo tayari lenyewe linajua kila kitu kuhusu mahusiano kutoka mjini.
Eh.
Nakumbuka yule binti alikuwa anasoma advance hapo Makambako Sekondari.
Mm.
Watu wa mjini wanajua vitu vingi, wadogo sana.
Yeah.
Kwa mimi kwa ule udogo na sisi hatuambiwi hivyo vitu, sikuwa na huyo mtu wa kuniguide.
Mm.
Brother, shout out to my brother, alikuwa ananiambia hints tofauti tofauti, lakini kupractice ile direct nilikuwa siwezi kwa sababu nilikuwa nasoma boys na vingine.
Okay. Eh. Mm. Mm.
Kwa kutoa bikra exactly maybe hiyo baada ya kumaliza shule
Okay.
Shule ipi yani sasa?
sekondari.
Kwa hiyo hiyo ya form 3 pia ikafeli.
Ile ilifeli. Nika mama, naomba ufunge vilago uende kwenu tafadhali.
Rudi tu nyumbani kwenu. Yeah.
Ili swala alipo haliwezekani.
So unawajuaje hawa watoto 2000 kwamba this is the right one na changamoto zilizopo hizi? Hey.
Ujue watoto 2000 sasa hivi wana miaka 25 tayari.
Ni ndio bado ndio changamoto kwetu hapa.
Pressure kubwa ambayo iko, wao wanahitaji mtu wa kuwaoa kwa sasa.
Mhm.
But huwa maswali yao yapo vile vile.
Mm.
Cha kwanza, wewe unayemuoa una umri gani?
Mm.
Pili, una mtoto?
Mm.
Tatu, unafanya kazi gani? Kipato chako, anataka ajue mpaka kipato chako ni kiasi gani.
Ya unamiliki nini?
Okay.
Yeah, nashukuru Mungu huyu niliye naye sasa hivi, moja ya kauli ambazo amenipa leo, sijui ni jana, akaniambia I wish unioe.
Mm.
Utaweza nikamwambia fresh. Akasema utaweza mali?
Mm.
Ni wa 2000 pia.
Nikamwambia ehe, nikamwambia mali shingapi?
Kashajipa thamani mamilioni.
Akanitajia pale, nikamwambia, akaniambia experience ambayo dada yake anaolewa sasa hivi, kwa
Yeye ndo anataja.
Mm.
hiyo naye ana pressure hiyo.
Mm.
Alivyonitajia nikamwambia it's okay, hela hiyo iko tu, iko ndani ya uwezo, yani ikifika hiyo time mimi na wewe.
Mm.
Nikamwambia pia kuoana sio hicho kitendo.
Mm.
Kuoana Kiswahili cha tafsiri ya kuoana ni kufanana, eh?
Mm. Kufana wao wanaoana.
Kwamba hao watu wanaoana. Kwa hiyo nikamwambia kuoana ni ile process ya mimi na wewe kujenga mahusiano.
Yeah.
Then kile kitendo ni kama kuhalalisha. Sasa bahati mbaya ni ujue vitu vikiwaga public ni kunakuwa na pressure, eh?
Mm.
Kwa hiyo Mara nyingi zile ndoa nyingi za ndugu zangu wengi, almost ndugu zangu wote hazipo tena kwa sababu ya ile pressure.
Mm. Okay.
Walifanya sherehe ambayo ikawapelekea matatizo, ndo kuna ile kupemiana, huyo mke wake ndo sasa, ngoja tumuonyeshe kwamba huyu sisi tunamchukua.
Kubwa sana nini? Mm. Mm.
Unakuta ulipishana na watu kauli, ndo hapo sasa unawekwa sawa.
Wana
Kwa hiyo kwenye hawa watoto wa 2000 bana, tutapambana hivyo hivyo.
okay.
Yep.
Sawa, lakini kuna swali pia huku kwenye namba ya hapa studio. Kuna mtu anauliza kwamba mi pia natamani kujua kaniwai. Sawa, akasema Tigwen, wewe ni mtu wa hip hop.
Yep.
Vipi mpenzi wako akiwa amechukia unamuweza kumbembeleza? Maana ninyi ni wagumu sana. Anaitwa Balevo kutoka Majengo.
Yeah, mimi nabembeleza lakini kwa falsafa. Falsafa ya mapenzi ni inatakiwa hata hii lugha unayotumia iwe ya kimapenzi.
Mm.
Lugha ya kimapenzi iko very professional. Ukichanganyia na Kiingereza humo ndani, yani ndio unakuwa unalainisha kila kitu. Kwa hiyo kidogo mi lugha inapanda, kwa hiyo huwa inakuwa rahisi mimi kumuelewesha mpenzi wangu, na before hata kumuelewesha, hata kipindi unataka kuwini moyo wake, ikatokea first ile labda first date ukamuongelesha kitu, huyo binti akatabasamu au akafurahi, au huyo ushamchukua.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo yani hiyo mbinu huwa anaitumia sana yani.
Mm.
Yep.
Kuna kijana amenitumia meseji JR Hashim anasema amefuata nyendo zako. Sijui unamfundisha nini, lakini kama ambavyo umetuambia we ni architecture na pia kuna hizo mambo za viatu na vitu kama hivyo.
Yep.
Picha ambayo pia nafikiri tumo, si ndio?
Yep, yep.
Zawadi gani kubwa ambayo wewe uliitengeneza kwa mikono yako ukampa mpenzi wako ukasema hii, yani kwa kweli hapa leo nimejitahidi?
Picha mbao.
Okay.
Kwa nini picha mbao? Ni kitu ambacho na kimood.
Mm.
Ni mgumu sana kutoa zawadi kwa sababu sijui kwenye mahusiano unatoa zawadi gani.
Mm.
Lakini kuna wengine wao wanasema kabisa napenda kitu fulani, napenda kitu fulani. Kwa hiyo kama naweza kukiafford huwa anatoa. Kwa hiyo picha mbao, picha ni kumbukumbu.
Mm.
Kwa hiyo kama picha ni kumbukumbu, ukimpa picha inakaa inadumu.
Mm.
Ukiacha picha basi kitu chochote ambacho ni tangible, achana na vitu kileo kesho kimepotea.
Mm.
Anakuwa anakukumbuka. Wengine ndo hao wakija nyumbani anang'ang'ania shati au t-shirt. Hizo zote zawadi, si ndio?
Hey, matisheti yetu anaenda sana.
Yeah, sure.
The Makambako Kid.
Eh.
Yep, yep, zinavaliwa sana huko na wachumba.
Mm. Afu tutu anasema mbona hujamletea?
Hiyo inatakiwa kesho mapema. Kesho nakuja ujue kwenye The Big Coming.
Ya, nimeambiwa na Sinju.
Yeah, yeah, kwa hiyo kesho tu mtu.
Mm.
Utanikuta mlangoni.
Yeah.
Kuna swali lingine pale kwenye group eh.
Yep.
Huyo anasema ni ngumu kiasi gani kwa wasanii au mtu maarufu kuwa na mpenzi mmoja, lakini swali lake la pili anasema unahisi ni kwa nini wanawake hawaamini kama msanii au mtu maarufu hawezi kuwa na mpenzi mmoja? Yani
Cha kwanza mi huwa na, yaani nikishakuwa na mahusiano na mtu, mara nyingi unakuta hajui hata kama mimi ni msanii.
Mm.
Mimi na sura nyingi. Kwa hiyo akishakuja kujua namwambia mimi sio msanii, naanza kumtolea mfano.
Mm.
Unamwona Mwana FA, unamwona profesa, yaani namtolea mfano wa wale wasanii ambao mimi
Mm. Mm.
unafanya comparison.
nawaangalia.
Nikiwa pili sijui.
Naambia sasa
Mm.
Wale ndo wasanii.
ukiachana na hao unaowataka wewe, mimi nataka kuwa kama hawa.
Okay.
Hawa watu wanaenda kwa lengo nzuri, wengine sasa hivi ni mawaziri, wanafanya vitu kubwa, wengine Kwa hiyo nikasema mimi engo yangu ndo hii.
Mm. Mm. Mkuu wa wilaya sijui nani.
Kwa hiyo mama, hapa umeula, ushaua njaa, hapa ndo sehemu sahihi ya wewe kukaa yani.
Mm. Protection nzuri.
Kwa hiyo ni hivyo vitu vingine ambavyo kwa kila msanii vinamkuta.
Mm.
Sasa mimi sio msanii, kwa maana kuna kauli alishaisema Fid Q, mimi sio msanii, nafanya kwa ajili ya watu.
Mm. Mm.
Kufanya kwa ajili ya watu ndo kuwa MC sasa.
Okay.
Ukiwa MC inamaanisha wewe ni moja kwa moja kwenye jamii.
Mm.
Kinachoendelea kule ndo tutatakiwa tukusikie unakisema.
Wow.
Yeah.
Hey, noma. Mtu gani ambaye wewe uliwahi kukutana naye? Hili mi kwangu ndio litakuwa la mwisho, lakini ulikutana naye sehemu ya ajabu hata ukufikiria kama ungekutana na huyo mtu na ungeingia naye kwenye mahusiano.
Watu wengi tofauti ambao mahusiano mimi naisigi tu kudate na mtu hata wiki mbili, hiyo ni mahusiano.
Mm.
Au unakuta baada ya kukutana hata kama hampo kwenye mahusiano, ila mkikutana zina connect tena.
Kuna vile
Yaani kuna watu we mnakaliana kimya, ila mkionana baby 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 nini zile.
ndio. Mm.
Kwa kitu pekee ni mwanamke anatakiwa yeye mwenyewe ajidefine.
Mm.
Sasa hivi kujieleza mtu, hata wanawake wanajiamini wanajieleza. Kama wewe upo hapo Labda biashara yako ni kuuza mwili, tuambie unauza mwili, alafu then sisi tujue tunadili na wewe vipi.
Okay.
Sio upindishe maneno alafu eti siku tunakuja kukugundua unaanza kulialia. Kwa hiyo mwanamke jinsi anavyo tunampokea.
Okay.
Mm.
Yeah.
Mambo yenu hayo.
Ya dharau dharau. Sawa, na mimi basi litakuwa la mwisho, japo nilidhani ningeuliza mengi, ila hii date ambayo haina mwezi imenimaliza nguvu. Ukija tena tutaendelea hapa.
Yeah, sure.
Huyu sasa hivi anakuvutia nini?
Anachonivutia ni mwanamke wa ndoto zangu.
Huyu wa saizi
Yeah, ni mwanamke.
Lakini umetuambia pia umfikiri kwenye ndoa.
tayari ni mwanamke wa ndoto, si miaka 5 ijayo?
Ehe, mi nataka tuoane kwa maana ya ye ana pressure na vitu vingi sana sasa, lakini kitu cha kwanza nilichomwambia, nilimwambia unanivutia sana.
Aya, okay, sawa, nimekuelewa sasa. Aya. Mm.
Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, kwa sababu kwenye ile dream girl, unajua kumfikia dream girl ni ngumu. Vitu vingi ambavyo ni ndoto kama sijui dream car, dream house, dream girl, dream wife, dream life, hiyo mpaka tunakufa kufikiaga ni ngumu, kwa sababu mioyo yetu si hairidhiki.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilivyokutana naye, mi moyo wangu kaniambia tu huyu ndo mwanamke wako.
Umempata unayemstahili. Mm.
Ehe, nikaanza kumapproach. Nilikuwa na muapproach ajibu SMS zangu almost mwezi mzima, hadi kuna siku
Bwana
Mm.
akaniuliza haujachoka?
Choki tu jamani.
Umeelewa?
koka alikuwa kanafanya makusudi.
Ehe, kaka kanafanya makusudi.
Ah, marufuku kukata tamaa eti.
Baadaye ikawaje tu akanambia unakaa wapi? Nakaa sehemu fulani. Maswali yao hao watoto 2000 ni ndio hiyo.
Mm. Mm.
Mm.
Naomba nikupigie video call nipaone.
Ah, nyumbani kwako.
Anaanza kumchunguza sasa.
Yeah. Ya, unanionyesha sebuleni ya chumbani ya choo kipoje hivyo. Yani nikampitisha. Baadaye akakaa kidogo akanambia nitumie location, nikamtumia location, akaja nyumbani.
Okay.
Mm.
That means hata kama sio pakali hivyo, lakini geto langu kama la Ngwea tu yani.
Mm. Geto fulani hivi.
Simple
Yeah.
Aya bana, imekuwa poa kuwa na Tigwa na of course lazima tuwe tuna session ya pili akija pengine mwezi wa 6 huko.
kabisa. Yaani mahusiano atakuwa ameshaendaenda, atakuwa tuna maswali mengi.
Ya mi ndo maana huwa napenda sana watu wa hip hop.
Wako real.
Ya, yani mindset yao imetulia, ndo maana huwa nafurahia jinsi wanavyo mambo wanayozungumza yanakuwa ni yale ya kufikiria zaidi kuliko kuzungumza tu uonekane umezungumza.
Amenyooka.
So lakini sina maana kwamba wasanii wa kuimba siwapendi, ila na prioritize sana, si ndio? Mimi
Mhm.
katika wasanii wa hip hop bana, tunashukuru sana. Si tumekuwa tumepata kitu ambacho ni kizuri. Nafikiri vijana wa age yetu, age yako, watakuwa wameenda kupata pia madini ambayo yatawasaidia kwenye maisha yao ya mahusiano, na ndo lengo la kuwa na hiyo open talks na wewe.
Yeah, mimi wakati nimemdaka huyo mpenzi wangu, kuna sasa kuna hao watu wote, unajua hata sisi wanaume mwanamke wako huwa ananyoka na mtu mmoja ambaye hajanyoka, yani anaona huyu binti ndo nani.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hata mimi kwenye wale ni kuna mmoja ambaye nilimuona huyu ndo nani.
Mm.
Mmoja kauli ambayo nilimwambia, nikamwambia mimi ni mdogo sana kiumri, huyu jamaa unaye date naye namfahamu, ni bro sana kwangu, anakaribia hata 40 years, lakini akili yangu ni kubwa kuliko ya kwake, kwa sababu naona kabisa nakudanganya kitoto afu wewe unaingia line.
Mm. Mm. Yeah.
Maybe mapenzi ni utoto. Kwa hiyo mimi huwa napenda kuwa direct, na kitu ambacho nilimwambia na nilimshauri yule binti kwamba tafuta mtu mwingine, mimi nimeshakujua tayari, hatutaweza kwenda sawa.
Mm. Okay. Wow.
Yep.
Haya, ikiwa muda mwingine anakuja hivi tuanze naye saa 4, si ndio?
Kamili. Kamili.
Anasoma na message za watu,
Na
Time ishaenda sana ongo.
anajadili, muda umeisha.
kwa sababu kuna maswali mengi kweli na muda umeisha.
Yeah.
Uwe unakuja basi, uwe unarudi lini?
Sasa kazi.
Sasa hivi tunatoa cipher kwa yeah.
Ukifika tu upo hapa. Rada tushakukuita tayari.
Mm.
Yeah, na hichi kipindi mimi nakipenda sana kwa sababu
Mwendelezo.
Okay.
mimi mahusiano ananipiga za uso sana yani. Ni hayo mahusiano matatu mawili, lakini yamenipiga sana za uso.
Sawa.
Love is good bwana.
Yeah.
Yeah, love is beautiful.
Yes.
Kabisa.
Yeah.
Si tumeenjoy na mimi nafikiri tunakomea hapa kwa leo.
Mm.
Tutule pale Jimmy nyuma ya mic. Mgeni wetu alikuwa ni Tigwa, ni mimi naitwa YB. Shout out pia kwa aliyemleta, japokuwa amesema nisimtaje leo, si ndio?
Anataka siri.
Ya hivyo jamani, tutakutana Jumatatu.
Of course, uwe na usiku mwema.
Yeah, ciao.